Je, msajili alihadaiwa au msajili alitoa habari za uongo kuhusu kampuni ya nyumba ya Airport View, ama kampuni hiyo ilitoa stakabadhi za uongo ilipokuwa ikisajiliwa? Hayo ndiyo maswali yanayoibuka siku moja tu baada ya waziri wa ardhi kutoa tangazo hili.
Jasmine Center, Waiyaki Way, PO Box 49925 00100.
Hiyo ni kampuni inayodaiwa kuhusika na jaribio la unyakuzi wa uwanja wa shule ya msingi ya Lang'ata Road. Kampuni hiyo inamilikiwa na watu wanne ambao wanamiliki hisa 5,000 kati yao. Watatu wana jina moja la baba, Mandip Singh Amrit, Manjit Singh Amrit, Haban Singh Amrit, Kamal Prakash Amrit ni majina yanayohusishwa na kampuni hiyo. Miongoni mwa wanne hao, Haban Singh Amrit ndiyo mwenye hisa mkuu, anamiliki hisa 3,000 ilhali Manjit Singh Amrit hajamiliki hisa yeyote. Na hivyo tulitaka kujua zaidi wamiliki wa kampuni hiyo. Tulienda Westlands ilikosemekana ofisi ya kampuni iko katika jumba la biashara ya Jasmine. Ndani ya jumba ya Jasmine tulikutana na mlinzi huyu aliyesema amekuwa na kampuni inayokodisha nafasi hapa kwa muda mrefu. Alituambia kuwa anajua makampuni yote yenye afisi hapa, lakini Airport View Housing Limited si moja yao. Alipotuona haturidhiki, alitupeleka kwa msimamizi wa jengo hili. Alikataa kuzungumza nasi huku akirekodiwa kwa kamera, lakini alituarifu wamekuwa hapa tangu mwaka wa 2006. Awali jumba la Jasmine Center ilikuwa eneo la makazi. Jina la Jasmine ilianza kutumika baada ya eneo hii kugeuka kuwa kituo cha biashara mwaka huo wa 2006. Kampuni ya Airport View haina nafasi wala rekodi za kuwa ilikodesha nafasi hapa. Je, kampuni iko wapi? Upinzani unataka ardhi yote katika eneo hili, hata pale ambapo hoteli ya Weston ilipo, irudishwe kwa serikali na wanyakuzi halisi watajwe.
There is every indication that these unfortunate Singhs are no more than decoys deployed to hoodwink the public. We hold that this is a cynical insult to the intelligence of Kenyans. Kenyans are certainly more intelligent than Madam Ngilu and the Jubilee government take them for.
Je, kweli kuna kampuni inaitwa Airport View Housing Limited? Ama hii ni njia ya kuficha jina la muhusika kamili kwa kutumia jina lingine? Ken Mijungu, NTV.